Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, bado tupo na Armando, moja kati ya wachambuzi katika industry yetu. Nadhani tutamfuata wengi huko, naye baadaye atakuja kujisifia. Wenzetu kwenye mpira walishaanza kitambo, sisi tumechelewa kidogo. Armando, moja kati ya changamoto kubwa ambayo inatukumba saizi watangazaji, waandishi, ni kwamba ili mimi niwe na publicity, ili mimi niwe na umaarufu, lazima nikubali kila anachokifanya mtu fulani, yani kuwa chawa wa msanii fulani. Vipi, oh, hujawahi kukutana na hii moment kwamba Armando bwana ni chawa wa msanii fulani, au ili unataka utoboe kwenye hii content mzee, basi wewe uwe chawa wa mtu fulani? Haijawahi kukutokea na unaikwepa vipi mzee?
Kuwa chawa bwana ni changamoto kidogo. Kwanza kuwa chawa tu ni unprofessional. Yaani kuwa chawa unashindwa kuonyesha kile ulicho nacho. Utakuwa unafanya tu kwa matakwa ya mtu fulani. Sometimes kwa mfano mimi wakati naanza hata hivyo nataka kipindi, watu wengi walikuwa naamini yani mimi niko kwa ajili ya kufanya labda kazi na Diamond na mdefend, kwa sababu akipita kwenye page yangu pale nimepini picha Diamond alafu nimeweka DP. Na hiyo nimeweka kwa sababu. Kwa nini nimeweka ile picha DP ya Diamond? Na kwa nini nimeipini? Alinipa nafasi ambayo sikuwahi kuipata. Mimi ni kijana unajua, natafuta maisha pia. Lakini jamaa alinitafuta mimi tuende Qatar World Cup. Understand bro? Na sio kwamba mimi nilimtafuta. Yale ndimu. Wa Mando inakuwaje? Sababu nafahamiana naye. Hatukuwa na ukaribu vile, ila nimefanya naye kazi sana, nimezunguka Wasafi Festival sana, tumeenda Kahama sana, tumeenda Kigoma sana, unaelewa? Kwa akanicheck labda ana appreciate kazi ambayo nafanya. Kwa akaniambia yo, kuna 1 2 3. Una passport na nini? Nikamwambia yeah, kila kitu. Sasa twende Qatar. Ongea na ofisi. Akaniambia ila utakuwa unafanya content za hivi na hivi itakuwaje? Watakubali? Nikamwambia yes, watakubali, why not? Basi nitumie passport. Nikamcheki WhatsApp yake, nikamtumia passport yangu. Tukaunganisha kwenda Qatar. Leo World Cup, kombe la dunia. Yaani kitu ambacho mimi kwenye maisha yangu sio tu kusafiri, kusafiri nishasafiri enda AFCON Misri. Sio leo nishasafiri na ndege na nini. Lakini kwenye maisha yangu sikuwahi kuwaza kama ipo siku tenda kuangalia tu kombe la dunia. Hiyo tournament ya World Cup sikuwahi kuwaza kwamba kuna siku nitaenda kukaa eti nasafiri natoka nyumbani naenda kuangalia kombe la dunia, Messi anacheza, Ronaldo. Sikuwahi kuwaza. Kwa hiyo ilikuwa surprise kwangu, unaelewa? Kwa hiyo wakati tuko kule tukaangalia game na nini, I think ilikuwa game ya France na Tunisia. Tukaangalia, tukatoka pale, tukawa tunapiga half time, tukawa tunapiga picha. Kwa hiyo ile picha nikaipata ikawa ni kumbukumbu kwangu. Sio tu kwa sababu mimi nimepiga picha na Diamond nyingi, lakini ile nilipini peke yake kwa sababu kwanza ilikuwa wapi? Tuko Doha, Qatar, World Cup, alafu tunaangalia game ya France na Tunisia. Kwa hiyo ilikuwa na memory nyingi sana. That's why nikawa nimeipini pale. Kwa hiyo nilipopini pale, kila nikifanya kipindi watu wanambia, wewe una Diamond chawa nani? Mimi ningekuwa chawa kaka, labda ningekuwa labda chawa wake. Lakini sikuwahi kuwa chawa Diamond kwa sababu mimi naamini even yeye ame respect kazi yangu. Wewe fanya kazi yangu. Ndio maana mimi naweza nikamkosoa hata Diamond. Lakini ame respect, wewe fanya kazi yako Mando. Unaelewa? Vitu vingine vya ushikaji baki ushikaji, fanya kazi yako. Kwa hiyo that's why mimi naamini yeye ana respect sana taaluma ya mtu. Unaelewa? Kwa hiyo mtu mwingine kuwa chawa na nini ndio hiyo. Kwanza kuharibu career yako, halafu ni kutokuwa professional. Mimi ni journalist professional kabisa. How uenda kuja kuwa chawa? Yaani niache kazi ambayo naipenda. Siwezi. Kwa sababu pia inawezekana unakuwa chawa wa mtu ambaye maisha yake you don't know kesho yake itakuwaje. Alafu baada ya hiyo kufika mimi naenda wapi? So mimi natengeneza career yangu. Kwa hiyo that's why ni ngumu sana kuniambia mimi nikawa chawa mtu. Ngumu sana kutokana na mimi kazi yangu na career yangu mimi. Kwa hiyo picha kupin na nini na kuweka DP, just kitu ambacho mimi sikuwahi kuwaza kwenda World Cup. Kwa hiyo nawekaga tu pale kama kumbukumbu tu. Something hii ilikuwa Doha hii, unajua World Cup ilikuwa na big, unajua. Of course walikuwa watu wengi na Baba Levo na mwana
Mwijaku mwenyewe hicho kitu atakishukuru mpaka kesho, tusidanganyane.
Yes, alikuwepo. Leo Mwijaku alikuwepo, Manara alikuwepo. Kwa hiyo ukiangalia Baba Levo alikuwepo. Kwa hiyo ukiangalia kulikuwa na baadhi ya watu, even mimi nilikuwepo. Kwa hiyo that's why ile nimewekaga kama memory yangu, na kiukweli aliniheshimisha sana my brother Diamond. Heshima, lakini hainipi mimi mipaka ya kutokufanya kazi yangu. Kwa hiyo nitafanya, na yeye anaheshimu taaluma ya mtu. Kwa anaheshimu taaluma yangu na wala hajawahi, aliwahi kucomment tu kwenye kipindi. Yes, which is kawaida. Hajawahi kuona kwamba nimevunjia heshima, na kila nikutana naye peace and love, Kwa jamaa ndo shwari, tunasalimiana, maisha mengine yanaendelea bro. Kwa vitu vingine kuwa chawa na nini, mimi kikweli hivi vitu vimekuja juzi, kitu ambacho hata kwenye akili za watu wengi ilikuwa zamani inaitwa mpambe. Kwa hiyo sasa chawa ndo imeitwa juzi. Kwa hiyo upambe na mtu sidhani kama ni kitu kizuri. Hidi hata Bigi yani angesikitika sana. Hata mtu yote. Even hata Alikiba ni mshikaji wangu. Lakini ingekuwa chawa mpambe wa Alikiba hivi ni yeye angeniona, wewe vipi bro? Fanya kazi yako, kwa sababu mimi tumefahamiana kupitia kazi. Unaelewa? Yeah, that's hiyo ndio jibu langu ambalo naweza nikakwambia hivyo.
Na unadhani of course wengi wanapenda kuongelewa. Hivi unadhani kumuongelea mtu ni lazima uwe karibu? Kwa mfano, kwanza nikirejea kwako, kitu ulichokifanya, sijui labda kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu maarufu, lakini hata angefanya mtu yoyote bado ungeipini pale, kwa sababu ni sehemu ya kuonyesha shukrani. You see? Kwa nini kuwe na ugumu wa mtu kushukuru? So katika hilo bwana, mimi sidhani kama ni kitu ambacho kinatakiwa wala kikuumize. Lakini swali letu ni kwamba inaonekana nyundo za Diamond zinakuwa nyepesi kuliko nyundo za watu wengine. Ni kweli kwamba ukiamua kumshindilia Alikiba, ukiamua kumshindilia Harmonize, unamshushia za maana.
Kivipi?
Kwa Mondi sio sana yani. Au tuseme hana matukio mengi anayofail kama upande mwingine wa wasanii wengine. Tuwatoe sasa Alikiba na Harmonize.
No, sio tu Diamond, even kwa Alikiba. Alikiba tu nilizungumza, I think content inaenda sana ile ya media, which is najua media sio yeye, mimi sio msimamizi sana. Kuna vijana wanafanya kazi. Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, na ni zinaweza zikawa nyepesi sana content au madini ya Diamond Alikiba. Nawataja kabisa Diamond and Alikiba. Inawezekana nikatoa zikawa nyepesi sana kwa sababu hii game si tunapata sana jeuri, lakini niamini mimi bro, wale jamaa wamefanya kazi kubwa sana. Ni vibaya sana kuja kuwavunjia heshima wale washikaji. Kwa kipi? Yaani nini unataka Diamond akuprove nao? Nini unataka Alikiba akuprove? Kwamba anafanya mziki mbaya? No. Kwamba hajui? No. Kwamba anakosea? Inawezekana anakosea. Ndio maana nyundo zake zikawa nyepesi, kwa sababu katika vitu ambavyo utaenda kumkosoa Diamond ni vichache zaidi kuliko vitu ambavyo anafanya vizuri. Unaelewa? Kwa wewe utakuwa ni mchoyo wa fadhila kwenda kumtukana au kumkosoa Diamond kwa yani umkosoe Diamond sawa na Marioo, wakati huyu kafanya vitu vingi sana ambavyo ni vizuri zaidi ya vile ambavyo anakosea kama binadamu. Unaelewa? Ndio maana mimi kumkosoa show yake Afro Nation na nini, which is najua Marioo hawezi kufika pale, ngumu kwa sasa hivi. Harmonize hajawahi kufika, Alikiba hajawahi kufika Afro Nation, which is naye alikuwa na namna yake ya kureact, kwa sababu alikuwa anaona yani mimi ndo msanii pekee, unajua zile alafu unaniona. Kwa sometimes nakuja kufanya kwa ajili ya kuwapa heshima wale washikaji. Wale washikaji wamefanya mapinduzi kwenye game bro. Hawa wasanii wote unaona hawa sasa hivi wanakuwa jeuri kwa sababu kuna watu walijisacrifice.
Waliumia.
Kuna wasanii washae kutoka nje wakafanya kazi na wasanii wa nje wa Tanzania, lakini hakuna msanii aliyeshaye kumfikia level Diamond. Unaelewa vizuri?
Na zote zikawa na impact.
Yes. Kuna wasanii washae kufanya kazi wakafanya kazi miaka mingi, hakuna msanii aliyeshaye kukaa kwenye game kwenye peak top kama Alikiba. Alikiba kwenye game ana zaidi ya miaka 20 kaka. Nani ameweza kusurvive hivyo? Kwa nini yeye ana kitu bro? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni ngumu sana kuja kumcriticize. Ano, sizungumzi kumcriticize, kuja kumkosoa, yeye kumkosoa, yani tunaonekana kama yani unavunjia heshima sana Alikiba bro. Kwa vitu walivyovifanya kwenye hii game ya Bongo Flava. Wale Alikiba na Diamond ndio wasanii bora wa muda wote Tanzania. Nje ya mziki, ndani ya mziki. Mafanikio yao wameyapata kupitia mziki. Sio kama wasanii wengine wamepata mafanikio kupitia siasa, kupitia si biashara gani. Wao ni kupitia tu mziki. Hakuna wasanii Tanzania wenye mafanikio kama wale jamaa. Inawezekana wakawa wanazidiana, lakini wale ndio wasanii bora Tanzania na Afrika Mashariki. Kwanza wana fan base kubwa. Hakuna msanii mwenye nchi au Afrika Mashariki ana fan base kubwa kama Diamond na Alikiba. Hakuna kaka.
Ujitingishe uwaseme wale.
Hakuna. Hakuna. Yaani issue tu kuwasema wewe mwenyewe tu kuwa na ile respect,
Kama kweli unafuatilia game.
kuwa na heshima na wale washikaji. Kwa wale washikaji mimi naweza nikamkosoa Alikiba, lakini sifikii level yani ya kumfananisha yani kumuonyesha Alikiba na mkosoa na kama Marioo vile, kama Nandy. No. Bro, unataka Alikiba ku prove nini kaka? Unataka Diamond ku prove nini?
Kwa hiyo inawezekana una makosa wao kama binadamu na tunatakiwa tuwakosoe, lakini sifike level ya kuwa disrespect. Wale wamefanya vitu vikubwa kaka, mapinduzi kwenye hii game kibiashara wao, kimanagement. Yaani sisi tulianza kuamini management manager baada ya Diamond kuajiri mameneja watatu, Salam, SK, Babu Tale na Mkubwa Fella.
Kazua maneno sana, kaua TMK, kaua Tip Top Connection.
Yes. Hii ni biashara kaka.
What?
Hakuna msanii alikuwa ametuaminisha sisi kama mambo ya mabodyguard kama Diamond. Hakuna msanii kaaminisha kwamba tunaweza msanii anaweza kaajiri bodyguard kama Diamond. Nani alikuwa anafanya hivyo kaka? Ajira kabisa ni official. Nani alikuwa anaajiri macameraman?
Yeah.
Nani alikuwa anaajiri macameraman, kampa kazi, kampa maisha kijana kwa sababu ya kumpiga picha? Nani alikuwa anaajiri producer wa kwake? Nani alikuwa anaajiri DJ official wa kwake?
Wa kwake.
Hiyo ni revolution kubwa sana ifanyika kwenye game ya Bongo Flava kaka.
Zamani tulikuwa tunaamini manager anatakiwa amlipe msanii, amtafutie shows, afanye kila kitu.
Umeelewa? Lakini vitu vingi ndio maana nimekwambia even hata kwenye lebo. Nani alikuwa anaamini kwenye lebo? Watu wengi walikuwa wanajua neno lebo lakini hawajui zinafanyaje kazi. Lakini yeye alikuja kuprove vitu vingi sana.
Maana Majani alipruni wasanii wote kwa sababu uelewa bado ulikuwa chini.
Ukija in the same kwa Alikiba kaka. Kuwa kwenye competition na mtu kama Diamond, even hata Diamond kuwa kwenye competition na Alikiba, the lucky bro.
Yeah.
Kwa sababu Alikiba bro, yani ni, I think ndio wasanii wachache ambao tumejaliwa kwenye game ya Bongo Flava. Kwa ndio maana nakuja kwenye point yako. Inawezekana nondo zikawa nyepesi sana, sio nzito sana. Kwa sababu unaitoa wapi hiyo nondo nzito?
Sababu heshima walioitenda.
Unaelewa? Yaani mimi nataka yes, nini hajafanya, yani unataka afanye.
Gani hawajakifanya?
Kwa hiyo lazima tuweke heshima, even detail. Hata nyimbo kusikilizwa, kuangaliwa YouTube. Kuna msanii anampita Diamond viewers. Kuna msanii anampita Diamond kwenye subscriber Africa, kusini mwa jangwa la Sahara. Even wa Nigeria wenyewe wana surrender.
Usi.
Sasa hivi ndo Burna Boy angalau kidogo anatafuta viewers sawa. So unataka afanye nini? Ndio maana nimesema makosa hapo ya kibinadamu, ndio maana tunamkosoa. Lakini mwisho wa siku lazima tuweke heshima kwa washikaji. That's why mtu anakiangalia, abana nondo yako kwa Diamond nyepesi, unaitoa wapi hiyo nzito?
Zito.
Unaenda kuitolea wapi? Unaweza ukaichapa nondo nzito kweli, lakini una uhakika hiyo nondo unaoichapa kuna msanii ana uwezo wa kufika pale? Sawa, tunasema Diamond oh hajafika kule kama kina Burna Boy. Je, sisi tushe kuwa na msanii amefika level Diamond? Hakuna kaka. Kwa hiyo mwisho wa siku tutazunguka, mimi nasemaga tutazunguka we, tutazunguka, tutamponda, tutafanya nini, lakini mwisho wa siku wewe mwenyewe ukijifungia ndani, nasemaga mimi hata Alikiba, hata Harmonize, hata Rayvanny, msanii yoyote yeye mwenyewe akijifungia ndani huwaga anajisema huyu jamaa noma. Unaelewa hiyo?
Wanaelewa.
Yaani even hata Alikiba, kwa sababu kuna sehemu mwanangu Diamond kafika, Alikiba hajawahi kukanyaga. Diamond kafungua AFCON 2017 Gabon. Alikiba hajawahi kuperform kwenye AFCON, michuano ya AFCON kaka. Ufunguzi wa AFCON hajawahi Diamond.
Bahati mbaya lile goma la pamoja kikatrendi kipande chake tu.
Rokonolo ile na kina nani?
Kawakalisha kila maombi mle ndani.
Mohombi. Diamond ameperform utoaji wa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, Sadio Mane anashinda 2021. Ilikuwa Cairo. Alikiba hajawahi kuperform pale kaka. Harmonize hajawahi kuperform. Sio kwamba anavunjia heshima Alikiba kaka. Ila ndio ukweli.
Hatuwezi kukwepa.
Hatuwezi kukwepa bro. Kuna msanii ashawahi kuperform Afro Nation zaidi ya Diamond?
No.
Hakuna. Kuna msanii ana collab nyingi na wasanii wa Marekani kama Diamond? Hakuna. Kuna msanii kashinda tuzo nyingi za MTV EMA. MTV EMA kama Diamond tatu. Ndio msanii anaongoza sio Tanzania, Afrika. Davido afiki, Burna Boy afiki, Wizkid afiki. Yeye ana tuzo tatu za MTV EMA. Mimi ni ndondo naitolea wapi kaka? Kwa hiyo sometimes naweza nikachapa nondo kweli, lakini unachapa nondo unamlinganisha na nani? Tunaanza kumlinganisha na Nigeria, wale wametuzidi. Si ndio? Vitu vingi.
Kwanza lugha yao inawabeba.
Si unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba mtu anaweza katia comment, oh, wewe ukifika kumsema Diamond umsemi sana kama wasanii wengine. Unamsema kwenye kipi? Video mbaya au? Kwanza yeye ndo alikuja kuboresha video hapa. My number one hiyo hapo kaka. Nenda kaiangalia mpaka leo quality yake. Yeye ndo alikuja kufanya mapinduzi kwenye vitu vingi sana.
Unaelewa bro? Kwa sometime naweza nikaongea, lazima tu put respect bro. Put respect kwenye jina lake pale. Unaelewa vizuri?
Chukulie poa poa.
Yes bro. That's why nikasema nondo zangu ni nyepesi kwa jibu la swali lako hiyo. Kama nondo sio nyepesi kaka. Hiyo nzito unaitoa wapi na unamlinganisha na nani? Kwa hiyo lazima yeye anabaki kuwa pale. Na level yake ni kubwa sana. Kwa wasanii wote wa Tanzania akawapita vitu vingi sana. Huo ndio ukweli kaka. Hatupendi tu kuongea. Mimi naongea kama mwandishi.
Yeah.
Huo ndio ukweli. Yaani leo ukienda hata kwenye michezo ukisema Samatta akawapita wasanii wachezaji wengi, watu watamwataki kwa nini wakati ndio ukweli? Kacheza Premier League.
Uko wapi?
Hey, hakuna mchezaji ashaye kucheza Premier League Tanzania zaidi ya Samatta.
Nani kabisa? Na ni ndoto za kila mchezaji.
Sasa ukisema hicho utaonekana mbaya.
Hapana.
Hapana bro. Diamond kawapita wasanii wengi sana vitu vingi kaka. Huo ndio ukweli bro.
Sawa, ukweli ni mchungu lakini hatuna budi kukubali.